Niwakumbushe tena niko ndani ya Mizizi Africa Homes Kibunja hapa hivi. Mambo ni safi pale. Ukitaka kuinvest na sisi pale, ingia kwa mtandao wetu wa jamii Mizizi Africa Homes na utatupata pale. Mambo iko sawa, mambo ya kujenga nyumba safi sana, 3 bedroom bungalow, maisonette na mambo iko fiti sana. Tutembelee pale, tuko pale Westlands opposite Sarit Center wa Tamkut. Na niseme kwa machache, do not wait and buy, just buy and wait. May God bless you. Nilikuwa nimepuuza hata mimi. Unajua kuna zile rumors, Omosh amepitia vitu mingi, unasikia saa zingine ameambiwa sijui amededi, sijui hizi vitu za mtandao. So but hiyo kitu wakati nilijua ni anapitia situation fulani, wakati alisaidiwa na my brother anaitwa Kamuhunji Hiram. Akamfanyia interview kama unanifanya, then kimungu tu hiyo ika trend kabisa.
Ikakuwa imeenda.
So ikakaa siku kadhaa pale hivi. So mimi nilikuwa kijani, so nikaanza kujiuliza watu wanaongea sana. Unajua obvious Kenya lazima tuongee, si ndio? Na ikosangi hivyo. But watu waliongea sana. Ikapita wakati. Sasa but nikiwa tu kijani nikajiuliza sasa mimi kama best yake nitamsaidia namna gani? So nikakumbuka kumbe kuna jamaa fulani tulikuwa tumefanyia naye na Omosh advert kitambo sana. Anaitwa Israel. Kaambia sasa acha nipigie huyu jamaa tu hata kama tuende tutembelee tu Omosh. At least tujue itakuwa namna gani. So mimi ilikuwa wakati wa Valentine, mimi nikamcall. Aje daddy uko aje? This year. Kuko aje? Poa sana. Sasa nilikuwa nafikiri uliona story ya Omosh? Akaniambia niliona. Ona ametrend na but kuko aje? So nikamwambia mimi naona hata yenyewe siko sure sana but niko naomba tu tuende tu siku moja, utenge siku moja tuende tumtembelee. Ati sikumuona. But nilikuwa jua obvious hata nikiambia huyu boss tuende na yeye hawezi enda mkono mtupu. Hata mimi hata kama nika shopping, at least kama ni njaa jamaa ka shopping tu at least. So kaniambia tu oh, nitakupigia. But after dakika kidogo akanipigia akaniambia tunaweza enda leo. Nikashindwa we. Leo tena. So nikamwambia ni sawa, okay, nikamwambia tupatane wapi? Kaniambia tupatane hapa Thika Road, hapa Spar Mall. Kitu saa 6 hapo hivyo. Nikasema ni sawa. So nikakuja nika drive mbrrr mpaka pale. So akakuja yeye na bibi yake na akaniambia umekuja, so tufanyaje? Akaniambia sasa Kibunja tuingie huko ndani tufanye ka shopping. Yes, tulifanyia hadi mall shopping. Kagari kangu kakajaa, na yake kajaa. So tukasema tu ni kuenda, nikajua nikasema at least nimefanya kitu poa. Because mimi nilikuwa tumekaa tu hivyo nikasema acha tu nijaribu tu. So nikapigia Omosh, nikamwambia Omosh uko wapi? Ako mtaani. Nikamwambia fanya hivi, tunakuja na yule best yetu. Tulikuwa tumefanya advert kwake. So kaniambia si ni mtanipata tu kijani. Si tukaenda kibali tukampata tu na mabeste wake walikuwa wamekaa tu hapo hivyo. So tukachukua vitu tukaingiza kwa hao. Zilikuwa vitu poa. So in the process so tukafanya ka fellowship kidogo hapo. Kaomba. Then tukienda kutoka hivi ndio akamuuliza Omosh, anataka kupatia ka plot, ungependa kupata shamba, ungependa kupata shamba? Omosh hawezi kataa. Sema ningependa. Mimi hata mimi nikashtukia hapo. Nikasikia ameniambia Omosh nitakupatia shamba. Na condition moja. Tunajenga ndio utoke kwa hii situation. Nikasema hapa God, Mungu ni asante. Niko naomba tu na huko ndani nasema God, at least umsaidie jamaa we. So mimi tena sasa nimeshtuka tu nilikuwa tu hivyo. But tukaenda kapatiwa shamba na tukaenda tukaiona. So jani kaanza hapo. Kidogo kidogo sasa ika trend. Unajua sasa vitu tukifanya kitu tunarusha kwa mtandao. Jalas akaona na Jalas, God akubless. Yeah, wewe ulifanya kazi poa sana. Kazi fiti. Saidia huyu jamaa wetu pale. So jani kaanzia hapo. So kazi yetu sisi ilikuwa tu ni connection tu. Si ati tulikuwa na do.
Ah, okay.
Unaona, si tulikuwa kama hujakuwa na do, hata alikuwa chini sana.
Ni kweli.
Mimi akafanya yake, God naye akapitia hiyo njia. Mimi nikafanya na mimi yangu ile nilikuwa naweza na God akakata njia hapo hivyo. So in the process ya hiyo story yote God akasaidia Dmore na akasaidika vile alisaidika. Hiyo ingine the rest vile watu wanasema, mimi sema wacha tu watu waseme, unaona eh? Kwa ile kitu important sana. Hata tukiongea about negative kuhusu Omosh, unajua mtu ni mtu pia.
Ni kweli.
Itafika tu point usikie umemess mahali, eh. So niko naambia wasee tunaweza hata mimi nilifeel kwa kuna Mkenya alisema nilitoa pesa yangu alafu nione kitu kama hii. So nikamwambia pa msi complain. Ile kitu ya maana ni ombea huyu jamaa. Unaona, eh? Na sasa anafanya kazi poa. Kwa sababu maombi ya Wakenya imefanya kazi. Juu jamaa ako straight na hope God mambo itakuwa sawa mpaka mwisho.
Kuna sehemu unasema Mungu hamwachi mja wake.
Yeah.
Na baada ya hii story kutrend sana, ukaonekana umesaidia mchango mkubwa katika Omosh. Kuna hii kampuni ambayo iliweza kujitokeza inaitwa Mizizi Homeland, sio?
Yeah. Mizizi Africa Homes.
Mizizi African Home. Big up sana, mmefanya kazi nzuri. Na hao watu kuna tetesi zinasema kwamba unaweza ukajengia nyumba. Hatujui, lakini tunataka tujue kuna ukweli na hiyo.
Hiyo si rumors, hiyo ni kweli.
Acha.
Hiyo ni kweli. Na kuna mtu alikuwa ananiuliza Kibunja, mbona kila time ukiongea unasema tu God God? Because mi nimeona God kusema tu kweli.
Yeah.
Because nianze nirudi nyuma kidogo. Wakati Omosh sasa hiyo nini zake zile sasa watu wakajitokeza kaza kujenga kujenga.
Ndio.
So hiyo time tu ya corona tu hivyo kuna wakati ilikuwa imeshika. So mimi nilipata mtu amenipiga tu simu akaniambia, Kibunja, kuna mtu anakuita ukuwe MC kwa event yake.
Acha.
Na ni real estate. Unajua sasa hizi wanauza ngoma hao. Na but ile ndio napata utapewa ni less kuzana budget kubwa. Kambuza ngapi? Ile pesa niambia hapo, nikasema ni sawa tu. Nikasema nitaenda. So wakati nilienda hata yeye alikuwa ameshtuka kwa alikuwa amesema apatiwe MC ambaye ako chini ya pesa ile kidogo tu.
Kidogo yani akuje tu afanye kazi.
Cause budget yake by the way nilimunderstand cause event iko kubwa vile. Ni ile tu unafanya tu haraka haraka but tulifanya kitu smart.
Yes.
So unajua unaangalia mambo ya budget. So nilimunderstand. So mimi nikaenda nikachafua na nikafanya kazi safi sana na nikaenda home. Kidogo kidogo nikasema ameniita ingine. So kidogo I think alipendezwa na ile job nilifanya. Because mimi nikitaka kufanya job ama nikifanya job nafanya na roho safi. Cause kama ushafika ushafika. Unajua kuna watu wengine wanakuwa na maringo. Wewe pesa ngapi? Sikuji, sijui nakuja pesa ngapi, ama nikuje mapema nikae kwa gari kwanza ndio niingie kista. Ni sawa tu. Cause kila mtu ako na stand zake, si ndio eh? But sasa mimi kulingana na mimi kimimi nisema nikipata chance naichapa tu roho safi naondoke.
Ondoke.
Naondokea. Na hivyo ndio nilifanya. So after kitu kama mwezi mmoja ama kitu hapo hivi nikasikia ameniambia tupatane ofisi. So tukaenda tukaongea deal, akaniambia ningependa tufanye kazi kwa mtu wa ukiwa in-house MC na ufanye ma advert za Mizizi kama msanii.
Wacha.
Nikamwambia ya, mbona nisifanye hivyo? So mimi na tukaongea, mimi nikaanza job yangu hivyo. Na nimekuwa nikifanya hivyo, hata kwa mtandao mkiangalia huko ni tunafanya kadem kingine kaitwa nani Samantha, katoto kadogo. So na nikafanya job yangu tu roho safi. So I think naye God akatengeneza tu njia hapo. Akaona huyu jamaa alisaidia Omosh na anafanya kazi safi, ana hiyo. So nistuka ameniambia Kibunja tutakujengea.
Rudia tena hapo.
Kibunja tunakujengea hao. Nilishtuka.
Tulia. Hebu sema tena bwana.
Nilishtuka, nilishtuka boss.
Eh?
Yeah, mbona ulifanyiwa nini? Nini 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 ni what happened? Kaambia acha mimi nifanye tu kazi yangu, ni roho safi hivyo tu. So nikamwambia hata sisi tutakuzawadi. Nikasema huyu si yeye amesema, si yeye amesema, huyu ni God ameongea, ameona kile kitu nimekuwa nikifanya. Cause nimekuwa connection, eh? Inaitwa ni connect ama ni connection, eh?
Connection.
Una connect, wewe ni connection, eh? Ni connect ama ni connect? Na connect, natumika ku connect msee fulani.
Destiny connector huyo.
Bas, hapo umeongea kizungu buda. So nimekuwa nikiconnect watu wengine kwa nini zao. Unapata mtu ananiuliza Kibunja uko aje, namwambia sina huu uwezo but unaweza fanya hivi pitie. So nikasema maybe ni God ameona tu job yangu. Nikasema Mungu ni asanti. Na nataka tu kuhimiza watu, tenda wema nenda zako.
Ndio.
Cause haujui kesho umeplaniwa nini. Unaweza ona kama umefanya kitu ya ujinga sana ama kitu iko chini sana, but haujui nani umesaidia. Unaweza ongea word bro, tuna hivyo tu kupita, but kuna mtu ameisikiza na ikamjenga.
Ndio.
Unaona, eh? Kwa hata God anasema kwa Bible anaweza tumia anything. Hata mawe anaweza tumia kitu hapo ikipita ndio usaidike. So sichukuangi opportunity ama nikiambia kitu hivi kwa urahisi. Naambia tu Mungu anisaidie tu. Niendelee tu pole pole na kusaidia wengine. Na ya kwa mawazo na si pesa sana kwa hata saizi na do, but nashukuru God because niko pale. So nashukuru Mizizi. So Mr. Mburu, nataka George Mburu.
John Mburu.
George Mburu.
Sasa nyumba utajengewa.
Yeah.
Unaisa iko wapi?
Mimi hata sijui.
Ah.
Sijui, lakini najua amesema atajenga na groundbreaking ni ya hiyo wiki ingine.
Kwa hivyo ni surprise.
Hiyo ni surprise. Wacha mimi nigojee. Wacha mimi nigoje. Asi mtakama.
Ni kweli.
Mtakuja mjionee hapo hivyo. Sitaki kusema ni wapi ni wapi kwa yeye ndiye anani. Tunaanzia alisema hata nipatie nyumba hii kwa nyumba ya kama imeisha. Tunaanzia kutoka ground. Hiyo story sijui ni wapi na Sonko ndiye anajua. Mtafute.
Tamtafuta. Najua hii ni good news kwako sana na kuna pia kwa familia yako. Nini unataka kumwambia?
Kitu nataka kuambia my boss ni thank you kwa hivyo ulijitolea na kuona kazi yangu na kuniamini pia. Na mimi sikukuangusha. Mungu akubariki na kukuzidishie. Na nikwambie tu kitu kingine, hiyo roho tu uko nayo tu, Mungu akubariki. Usimi peke yangu, najua kuna watu wengine umekuwa ukisaidia, ni vile haijatoka zaidi. So Mungu akubariki, abariki kampuni yako, abariki familia yako, ukae miaka mingi, uishi, si ndio? So my boss, thank you, thank you, thank you. Na nasema shukrani zangu mpaka kwa familia yangu pia wamefurahi. Na hivyo umetenda hicho kitu umenitenda, hata siwezi kulipa. Naweza kuambia tu God yule alikuweka hiyo heart ya nini akubariki.